Mwanamke usijue mwanamke mambo yake tena, mtu akipata kitako kidogo anapenda kujionyesha hadharani. Sasa unasikia mwanamke wa Buza yule, hata pesa thamani yenyewe inapotea.
Naitwa Leisa. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa NiaTV? Mambo
Poa, mambo vipi?
poa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Selemani Mwanga kutokea Mbagala.
Hivi mwanaume akitaka kuoa na mwanamke ikaonekana mwanamke anatokea Buza, mwanaume huyo atashushwa thamani? Hivi ni tatizo ni nini mpaka anakuwa anashushwa thamani kisa kusema mwanamke ambaye anataka kumuoa au mpenzi wake anatokea Buza?
Mimi nachokionelea mimi ni hiyo inakuwa ni sudi mbaya ya mtu au ni sudi mbaya ya kitu, kwa sababu hata ukiangalia Rayvanny kaimba Buza, ukiangalia sauni ya Mama Kimbo imetiwa Buza, lakini maudhui yake ni kama kitu kimoja ni cha kuchangaza changaza, ni watu wa ovyo ovyo. Lakini hata ile neno lilokaa kwa Mpalange vile vile lipo Buza, na hata vijana wanalitumia neno la Mpalange. Unajua mtu akikwambia unaenda kwa Mpalange, watu wanashangaa, huyu unaenda kweli, unaenda kwa Mpalange au unaenda kwa Mpalange husika au unaenda kwa Mpalange kwa kitendo anachomaanisha. Kwa hiyo ile ni sudi tu imetokea kwa Buza. Kwa hiyo hamna sababu nyingine isipokuwa ni sudi yake.
Na labda unashauri nini labda kwa wavulana waende huko Buza wakatafutia wanawake au?
Kwa mimi na mke mwema anapatikana sehemu yoyote, ila tabia mbaya inapatikana vile vile sehemu yoyote. Kwa hiyo isiyo kwa Buza inakuwa na sudi mbaya, la hasha, kwamba kutakuwa na wanawake wabaya. Wapo wanawake wa geti kali, wapo watu wanaojitambua, yupo mke mwema. Kwa hiyo hauwezi, kwa nini mimi ninachowashauri tu, popote kwa kuoa wanaweza kupata mke mwema. Na wanaweza kupata mume mwema. Kwa hiyo Buza inaweza katoa nini mume mwema, na Buza vile vile inaweza katoa mke mwema. Tofauti na wanavyofikiria.
Na wewe je, kwa upande wako wewe utaenda huko Buza au?
Kwa mimi nina mke mmoja, lakini inshallah mke wa pili kama atajaliwa kutokea Buza, basi inshallah wa pili na watatu na wa nne basi nitaenda huko kwa Mpalange kwenda kumchukua.
Poa.
Poa wao.
Mambo poa.
Poa, mambo.
Naitwa nani?
Naitwa Abubakari Kasim.
Kwa kipindi hiki wavulana wengi au watoto wa kiume wakipata mpenzi Buza au mwanamke ambao wanataka kumuoa, sio kwa mzazi au sio kwa watu ambao wa karibu yake, wakisikia tu mwanamke ambaye anataka kumuoa ni mwanamke wa Buza, wanamdharau sana huyo mwanaume, na mwisho wa siku yani ana thamani tena. Na kama ikiwezekana hata kama mzazi anamshauri kuonekana mwanamke huyo bora tu achana naye. Hivi ni shida hapo iko wapi? Ni tatizo ni liko wapi ambalo linasababisha wanawake wa Buza wasiwe na thamani?
Yaani tatizo linakuja kwa sababu ya sifa. Sifa za pande zile zinakuwa tofauti na pande zingine. Kwa hiyo sisi tunaishi kwa kukariri. Mimi nikisha kujua kwamba we dada una rafiki yako ni mwizi, nitaweza kuchukulia kwamba na wewe pia ni mwizi kwa sababu natembea na mtu mwizi, sawa? Kwa hiyo kule Buza kuna sifa fulani ambazo za wanawake ambazo wanazo, ambazo kwa mtu mwingine anaona kama kwake sio sawa, lakini sio wote kwamba ana tabia kama hizo, sawa? Ila kwa sababu tunaishi kwa kukariri, ina maana ndio tunapaza sauti kwamba wanawake wa Buza na mazingira haya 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 na haya. Kwa hiyo uko sehemu ile wanakuchukua na wewe upo katika mazingira sahihi, kwa sababu wale pale wanasifika sifa fulani mbaya fulani hivi.
Labda unaweza kuniambia ni sifa gani ambayo zinawasababishia kwenye hayo mambo?
Huu ni mwingi tu, yani huu ni mwingi yani. Yaani sifa mbaya ni huni ambao uliopitiliza. Hata na wazazi wenyewe pia kuona kama hii sasa ishakuwa too much. Soma soma eh? Kwa hiyo hakuna sifa nyingi ambayo zinawazidisha wanawake wa Buza zaidi tu ya ule mwingi yani, huu ni mwingi sana.
Ila ukizungumzia uhuni, mbona sehemu nyingi kunakuwa na uhuni, ila sijajua ni tatizo la uhuni wa Buza, hujanifafanulia ni uhuni upi?
Umesikia madamu? Tukizungumzia uhuni ya wanawake na maana ile kwamba usela mwingi yani ule usherati fulani umezidi sana yani. Umeona, ndio maana ukienda kuna baadhi kama mfano pale pale Buza, mwanamke anayekaa kwa Mpalange lazima anakuwa tofauti na anakaa Buza, labda hapa Buza nani hapa tuseme kama wapi hapa tuwekee kama Buza Mwakibonge au Buza wapi, yani kuna tofauti na sifa ambayo mwanamke anakaa Buza kwa Mpalange. Sio umeelewa? Kwa hiyo kuna lugha fulani ambazo zinaongezeka kisela, ndio maana ukuta anakabuza kidogo wana energy tofauti na mitaani mingine. Nicho kitu.
Na labda kwa upande wako wewe, katokea mdogo wako anataka kuoa Buza, utamshauri nini?
Unajua kuoa ni upenzi wa mtu. Unaweza ukamshauri bwana kule sehemu usiende, lakini huwezi kujua ndani ya moyo wake kwamba kalizika vipi na yule binti mpaka anataka kwenda kwa sehemu hiyo. Kwa sababu yeye anaoa mtu ambayo yupo katika mazingira yake, labda akamkuta mazingira yake mazuri tofauti na mazingira ya wanawake wengine ambao wanasifika sifa mbaya, au sio? Kwa hiyo utamshauri bwana, vipi, labda umemwona katulia, umemwonaje katika kumchagua kwako mpaka unaamua kumuoa? Majibu sahihi yanatoka kwake yeye, lakini utamuuliza bwana, si Buza kule kuna wanawake wako hivi na hivi na hivi, huyo umemwonaje katika mtazamo wako mpaka unataka kumuoa? Majibu yanarudi kwake yeye. Alafu wewe sasa utaangalia kwamba kweli wewe shemeji yangu ni kweli mwanamke wa kumuoa au dogo tu kapendeza vitu fulani hivi. Unaelewa eh? Kuna sifa zao wanawake Buza wanatisha, kuna sifa zao fulani hivi, yani wakiweka hizo sifa kwa mfano kwamba night ukienda pale disco nini, ukifika pale lazima mwenyewe utasalenda baba. Au uongo dangu? Wewe kwani wa wapi mwenzangu? Wewe sawa, lakini wewe unadhani mpaka leo unakuja hapa kujua sifa za kule mtu Manzese, sio? Sawa.
Natembeleaga.
Lakini mpaka leo unakuja hapa kuja kutoa hoja, kupata hoja za wanawake wa Buza, ina maana kwamba kuna vitu umeviona na ndio maana leo naamua kutembea maeneo kama haya. Labda nikuulize wewe kama ikiwa kama mwanamke mwenzao, wewe unaonaje hivyo vitu?
Wako sahihi, kila mtu na maamuzi yake. Ila nataka labda washauri, unawashauri kitu gani ambacho ukiwashauri unajua watakuwa wako kwenye mstari ambao ulionyoka kama wanawake wenzao.
Yaani kifupi kwamba kwa sasa hivi kushauri wangu, ushauri wangu kwamba kwa sababu tukisemea wanawake wa Buza sio wanawake wa Buza tu, ila kwa sababu ndio sifa zimezidi sana kule Buza, ina maana lazima tuwapeleke pande huko huko. Lakini kwa wanawake wote wapunguze sasa hivi zile skendo ambazo za sifa mbaya, uhuni mwingi nini, unajua kwa sababu kinachompa sifa mbaya mwanamke ni kuzidisha uhuni ambayo sio kwa na uhuni ambayo hauhitajiki kwa mwanamke kuwa nao. Sawa, sigara nyingi, vinguo anavyovaa tofauti, anavaa mara kipedo kipo humu, mara kavaa dela moja. Yaani ndio sifa ambazo zinasifika maeneo ya huko. Si umeelewa eh? Kanda zingine zipo lakini huku zimezidi. Unaweza ukamkamata mwanamke wa Buza ukimtia hivi mkono unamkuta yuko mtupu, hamna chupi, kuna shida gani tena hapo? Sasa mwanamke, ndio maana sifa zile zinatangazika mpaka sehemu zingine. Si umeelewa dangu?
Poa, haina noma.
Fresh down.
Mambo, unaitwa nani?
Poa. Msafiri Saidi.
Kwa sifa zinazosemekana kwa kipindi hiki, mwanaume akimpata mwanamke ambayo anajulikana, anasemekana yeye anaishi Buza, au mtu anataka kuoa, mwanamke ambaye anataka kumuoa ni mwanamke wa nini? Buza. Mwanaume huyo anadharaulika na ana thamani kwa watu tofauti tofauti ambao wanamuona wanashangaa, mwanamke anataka kumuoa Buza anashushwa thamani. Hivi unadhani ni tatizo ni nini?
Kulingana na mazingira ya Buza walivyojiwekea na sifa zao, na mpaka hata wasanii wanachukulia mule mule, yani kwamba mazingira yao yale wamejiachia sana, yani ile yani mazingira yao yani hawapo kama wanawake wengine, yani wamejiachia achia tu ovyo ovyo, wanaonekana kama madangadangauza yani. Kwa hiyo mtu yoyote ukitoka huko hata kwenda kumwona mwanamke kule mstaarabu ndo anaonekana wale wale, na yeye mwanaume vile unaonekana ile umesha ndo wale wale tena ile mnabuza na buruzana tu. Lakini kwa mazingira ya Buza, kwa wanawake wa Buza hata kuwapo wenye heshima, lakini kwa heshima ambayo inapotea Buza ndo mazingira yao kama hao wanavyojiwekea mazingira yao.
Hivi ni mazingira yapi labda?
Kule bwana, yani mazingira yao kubwa, yani kwa tatizo kubwa la Buza kwamba wanawake wa Buza hawajiheshimu. Unaona eh? Nikizungumzia wajiheshimu, kuna michezo yao ajabu ajabu iliyoingia yani. Ambayo stahili.
Wanacheza sana mpira au wanapigana pigana?
Unajua watu wa kike michezo yao sinajulikana, michezo yao ajabu ajabu. Michezo yao ajabu ajabu. Yaani hapo nakaa kwenye mabano nyewe kama mnanielewa. Labda amekwenda msanii kule, labda kachukua wanawake wafanye show, na ukiangalia show nyingi za labda waimba singeli, wanawake wengi wanatoka Buza. Sababu wanawake wa Buza wanapenda kujiachia.
Unajua ile wanapenda kujiachia, yani nikisema kujiachia mwanamke, sio mwanamke mambo yake tena, mtu akipata kitako kidogo anapenda kujionyesha hadharani. Sasa unasikia mwanamke wa Buza yule, hata pesa thamani yenyewe inapotea. Ndio hivyo yani.
Kwa hiyo mwanamke wa Buza ni mwanamke au sio mwanamke?
Unaweza kusema ni mwanamke jinsi alivyo, ila matendo yao mabaya ndio mpaka sisi tunashusha thamani. Tunaita wanaitaga chula.
Kwa hiyo wanawake wa Buza wote siku hizi sio wanawake, wamebadilishwa jina, wanaitwa vyura.
Wanaitwa vyula, yani maana yake ni ndembe ndembe kwa jina lingine au vyula. Yaani kwa maana yake wote wanawashua thamani kwa sababu wanaitwa chula.
Kwa hiyo unawashauri nini vyura wa huko kwa Mpalange?
Mimi ninachoshauri yani wanawake wa Buza ili hadhi yao irudi yani, sawa. Yaani wajirekebishe hata kimavazi. Sawa. Uje mwanamke ukitaka kubadilika hata mavazi yako sasa yakibadilika tu mambo yale yanafutika, lakini ukiendelesha yale yale tunaitaga vyula tu. Na kila siku kwamba sio wanaume tutaogopa kuja kuoa Buza kulingana na mazingira yao yani.
Na jina la vyura litabadilika, sijui mtawaita jina gani?
Wakibadilika tutaita hata mastazati tu fresh. Sasa mbadilika bwana. Mtu akibadilika anabadilishwa jina, kama jambazi anaweza akabadilishwa vile vile, huyu mwanangu fresh unajua tena. Sio lakini kwa kifupi ni tunataka tukaoe Buza, lakini tunashindwa kuoa Buza kulingana na wanawake wenyewe miayusho. Wakitaka wanawake wa Buza kama wananiangalia yani wabadilike. Mimi mwenyewe napenda kuoa Buza. Sema ndio hivyo, vyula vingi au wanajiachia. Na mimi mwenyewe nikitaka kutoa nyimbo hapa sasa hivi, nikitaka kutoa nyimbo ya singeli lakini nataka nije Buza. Sababu najua Buza ndo wanaweza kufurahisha video yangu yani.
Fresh.
Fresh tu.
Poa.
Haina noma.
Yes.
Mambo.
Ah, fresh dada.
Unaitwa nani?
Ah, mimi ndo Tom bwana.
Kwa jinsi ya siku hizi maisha yalivyo, inasema yani mwanaume akitaka kwenda kuoa Buza, yani anadharaulika, na akipata mpenzi anatokea Buza anadharaulika sana. Hatujajua ni tatizo liko wapi. Sijajua kwa upande wako wewe ni tatizo liko wapi.
Ah, mie kwa upande wangu nahisi ni kutokana na kuna ile kauli inasema kwamba buza kwa mpalange. Na buza kwa mpalange ni kauli fulani hivi kama Kiswahili cha mtaani, lakini kwamba ni kama fumbo. Kwa ndo maana kwa sisi majanki tunajua kwamba lile fumbo ukilifumbua tunajua maana yake ni nini. Ndio maana kwamba majanki wengi wanaogopa kwenda kuoa buza. Yes, ni hiyo kwangu mimi nafikiri hivyo.
Na unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho kinawafanya yani wasiende kuoa na au wanawake wa Buza, yani kitu ambacho hicho wanachokifanya ambacho sifa nyingi mtaani zinatambaa?
Sifa ya pili pia wanawake wa Buza wanapenda sana nini? Wanasema vigodoro eh? Vigodoro wanapenda nini ile yani ngoma ngoma na nini vitu kama vile shughuli shughuli nyingi nyingi. Kwa hiyo kiwasilia kwa mwanamke ambaye anapenda mambo hayo ni ngumu sana kuishi katika ndoa.
Yani ukisema hivyo labda upande wa kwenye vigodoro nini, mbona Manzese wapi wanacheza hivyo vigodoro? Kwa hiyo Buza kucheza vigodoro imekuwa ndo sababu hamwataki.
Kwa hiyo ni sababu ya msingi sana kwetu sisi, hasa kwa sisi majanki yani. Tunaona kwamba hiyo ni sababu ya msingi kwa sababu kwa mwanamke anayejitambua, sawa bana, hawezi kwenda kwenye vigodoro. Umeshanifahamu? Lazima kwamba ataheshimu ndoa yake, umeshanifahamu bana, atajistiri vile vile. Tunaona pia hata kwenye madaladala wanapita kwenye madaladala wakicheza, wengine wanacheza hawajistiri na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo hai make sense kiujumla yani. Unaona bana?
Na unawashauri kitu gani hao wanawake wa Buza?
Sisi tunashauri kwamba wabadilike. Dunia imefika ukingoni. Wamjue Mungu, wabadilike, wamjue Mungu, wasendekeze mambo ambayo yana kichwa na miguu. Umeshanifahamu bana? Kwa sababu pia hata watoto ambao tunawazaa wana copy na kupaste. Mwisho wa siku kwamba inakuwa shida. Unakuta mtoto mdogo anacheza kisingeni, mtoto mdogo anacheza ngoma, anacheza nini, wanasema chura. Hai make sense. Hata maadili pia sio. Umeshanifahamu? Yeah.
Fresh, haina noma.
Yeah. Asante sana, hii ngoma Kurasini yani.
Poa.
Check it out.